Mtu wa nje, huu mwili umeumbwa kwa kufuata namna alivyo mtu wa ndani ambaye ni roho. Mtu wa nje ni picha ya mtu wa ndani, ni kivuli cha mtu wa ndani. Milango mitano ya fahamu tunayoiona kwa mtu wa nje, kwa maana ya macho, pua, mdomo, ulimi, ngozi, masikio, ni kwa ajili ya mtu wa ndani aliye roho kufanya mawasiliano na huu ulimwengu wa mwili. Roho haiwezi kufanya kazi duniani pasipo mwili. Haiwezi kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili pasipokuwa na mwili. Na hii ndio sababu hata mapepo hutafuta mtu wa kumwingia na kumtumia kama chombo chao, kama mwili wao. Wanamwita kiti, ni kiti chao cha kukalia ili kuweza kufanya mambo kwenye ulimwengu huu wa mwili. Yakikosa mtu, huingia wanyama, bundi, paka, mbwa, au yataingia vitu kama miti. Ndio ile miti ambayo ukipita usiku unasikia kuna harufu ya pilau au ubani au mapango na kadhalika. Roho ili ifanye kazi inahitaji mwili. Mungu ambaye ni roho alipotaka kuukomboa ulimwengu ili aweze kufanya hiyo kazi, alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Biblia inasema utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Mungu, amejaa rehema na kweli. Na leo hii baada ya kufa na kufufuka akaenda mbinguni, akitaka kufanya kazi duniani anafanya kupitia kanisa ambalo ndilo mwili wake, mimi na wewe. Roho huhitaji mwili. Tulipitia viungo vinne vya mtu wa ndani ambavyo Mungu huvitumia kuzungumza nasi, kuwasiliana nasi, na ambavyo anataka mtu wa ndani avitumie kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Tuliona macho ya rohoni, tuliona masikio ya rohoni, tuliona kunusa kwa rohoni, tuliona kuhisi kwa rohoni, na leo hii tutamalizia na kiungo cha mwisho, kuonja. Kiungo ambacho kinatumika katika kuonja ni ulimi, kinywa, ulimi hutumika kuonja, husikia ladha, husaidia kula na kumeza. Mtu wa nje anaonja, lakini pia mtu wa ndani anaonja. Kwa namna gani sasa? Kuna ladha ya ndani, lakini pia uonja kupitia matendo na hisia. Kuna wakati fulani yule mama aliyekuwa na mtoto wake mgonjwa alimwendea Yesu akamwambia, niponyee mtoto wangu. Yesu hakumjali. Mama akaendelea, niponyee mtoto wangu. Wanafunzi wakasema, anatupigia kelele. Yesu akamgeukia mama akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Mama akasema, niponyee mwanangu, mimi sielewi habari ya kondoo waliopotea. Yesu akampa jibu gumu akamwambia, mama, chakula cha watoto siwezi kuwatupia mbwa. Mama akasema, mzee, mbwa na watoto huwa wanakula chakula aina moja, tofauti ni maeneo ya kulia. Watoto hulia mezani, mbwa hulia chini ya meza. Yesu akasema, mama, una imani kubwa, pokea kama ulivyoamini. Pointi yangu ni hii hapa. Yesu alimwambia mama, uponyaji ni chakula cha watoto, kondoo wa Israeli, Siwezi kuwapa watu wa mataifa. Kumbe kwa Yesu uponyaji ni chakula. Sema amina iliyoshiba. Na kwetu sisi mtu wa ndani, uponyaji unapopita kupitia utu wa ndani ukagusa nafsi, ukagusa mwili, kwa mtu wa ndani ni chakula cha watoto. Sema amina yenye afya. Niguse mambo machache ambayo mtu wa ndani kupitia kinywa cha mtu wa ndani, ulimi wa mtu wa ndani wa rohoni, tunaonja mambo gani? Mungu wangu. Jambo la kwanza ni wema wa Mungu. Naomba useme wema wa Mungu. Nisikie mpaka kule nje, sema kwa afya, wema wa Mungu. Amen. Zaburi ya 34 mstari wa 8. Zaburi ya 34 mstari wa 8. Kama umefika sema amina yenye afya. Imeandikwa namna hii, Zaburi ya 34 mstari wa 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Nitarudia. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Onjeni muone ya kuwa. Ukionja utaona. Ukionja kuna matokeo, na utaona nini? Wema wa Bwana. Bwana yu mwema. Heri, au kwa lugha nyingine, amebarikiwa mtu yule anayemtumaini. Wema wa Mungu huonjwa. Naomba useme wema wa Mungu huonjwa. Sema kwa sauti, wema wa Mungu huonjwa. Ndugu zangu, ni shauku ya Mungu kutuonyesha wema wake. Lakini wema huo huonekana kwa wale tu wanaomtumaini. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Utaonjaje? Ni pale tu unapomtumaini. Tumaini ni kama, unajua ulimi ulivyoumbwa huwa kawaida una maeneo kama matatu manne, sikumbuki sayansi ya zamani. Niliacha shule ya msingi, nilipoingia sekondari nilienda ati. Ulimi kuna sehemu ya kuonjea vitu vichungu, kuna sehemu ya kuonjea vitu vitamu, kuna sehemu sijui ya kuonjea vitu vya aina gani. Ulimi una maeneo ya kuonjea ladha mbalimbali. Unapotaka kuonja wema wa Bwana, sehemu ya ulimi wako wa ndani wa kuonjea wema wa Bwana ni tumaini lako kwa Mungu. Unapomtumaini yeye, unafungulia mlango wa wema wake kuonekana kwenye maisha yako. Hivi kuna mtu anajua kusema amina mahali hapa?
Amen.
Tumaini kwa Mungu bila kujali mazingira hufungulia wema wa Bwana kutiririka kwenye maisha yetu. Usipoteze tumaini kwa Mungu wako. Haijalishi mazingira unayopitia, usipoteze tumaini. Wema wa Bwana upo. Unapopoteza tumaini, maana yake unafungia nje wema wa Bwana kwa maisha yako. Mungu anamwambia Musa, ambia Israeli waendelee mbele na wewe nyosha fimbo kaigawe bahari. Musa anarudi anawaambia watu wa Mungu, tulieni. Haleluya. Nimesema haleluya. Musa anawaambia tulieni. Bwana anasema tuendelee mbele. Leo mtauona wokovu mkuu wa Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu. Na hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Kuna jaribu gani linakutesa?
Pesa unapoteza matumaini. Hebu inua matumaini yako kwa Bwana. Wema wa Bwana uko kwa ajili yako. Ninasema wema wa Bwana uko kwa ajili yako. Mungu hajaiacha Tanzania, ndugu zangu. Wema wa Bwana ungali upo kwa taifa letu Tanzania. Aliyenielewa mpe Yesu makofi ya shangwe. Ha! Unajua huwezi kumwamini mtu usiyemtumaini. Tumaini huinua imani. Usipokuwa na tumaini huwezi ukaamini. Never. Musa akiwa na wana wa Israeli jangwani wakamkorofisha Mungu wakati fulani, tauni ikaingia, umwa na nyoka wa moto, Biblia inasema watu wanaanguka wanakufa kwa maelfu. Musa anaenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, niliuona mkono wako Misri. Bwana, niliuona mkono wako kando ya bahari ya Shamu. Tuna kesi mezani. Mungu ninayekutumaini, wema wako uko wapi? Mungu anamwambia Musa, inua nyoka wa shaba. Ambia Israeli wote wanaoumwa na nyoka wasiangalie nyoka na wasiangalie watu wanaodondoka wanakufa, wainue macho waangalie nyoka wa shaba kwenye mti. Kwa akili za kibinadamu inakataa. Nawezaje kuangalia nyoka kwenye mti tena wa shaba amechongwa juzi na muona na Musa anamyeyusha akamtengeneza, niache kuangalia nyoka halisi wanaong'ata mguuni? Kibinadamu inakataa. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ukimtumaini Bwana hata katika mambo yanayoonekana machoni pa watu ni upuuzi, wewe unaenda kuiona neema ya Bwana na unaenda kuonja wema wa Bwana. Aliyenielewa hebu aseme amina kwa Yesu Kristo. Nasema aliyenielewa hebu aseme amina kwa Yesu Kristo. Watu tumaini limeondoka. Unaona watu wanadondoka kwa maelfu, nyoka wa moto wanawauma, lakini waliochukua sentensi ya kijinga ya kipuuzi machoni pa watu, kumwangalia nyoka wa shaba na wasiangalie nyoka waliye hai, kuangalia nyoka wa shaba na wasiangalie wanaoanguka wanakufa, wale waliotii walipokea uponyaji. Uchumi umetikisika, ndio. Kanisa tunalia kama dunia? Hapana. Kwa nini? Macho yetu yanaangalia msalaba wa Yesu Kristo. Ninarudia tena, macho yetu yanaangalia msalaba wa Yesu Kristo. Usiondoe tumaini lako kwa Yesu. Usijaribiwe kuondoa tumaini lako kwa Yesu. Usijaribiwe. Musa akasema, angalieni nyoka wa shaba. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Unajua mara zingine Mungu anaweza karuhusu mkaingia kwenye kibano ili mumjue kwamba ni Mungu. Mtu mmoja Kenya aliongea kwenye media akasema, sasa tumepatwa. Wale mnaosemanga ni matajiri, hata mafua unaenda Uingereza. Hii ndugu yangu haina cha kwenda Uingereza, maana hata Uingereza na wao wamejifungia ndani. Niende Ujerumani na wao wamefungiwa ndani. Hakuna tiba, hakuna kinga, hakuna wa kumkimbilia. Maana yake ni nini? Kanisa tuwaonyeshe watu kwamba duniani hakuna wa kumkimbilia, lakini msalabani yuko wa kumkimbilia. Yesu Kristo wa B, hauna pa kuchomokea. Hata ukiondoa tumaini unakimbilia kwa nani? Dada mmoja ni Croatia, Eritrea, nchi gani ile imenitoka. Baba yake alikuwa ni mkuu wa benki kwenye ile nchi, tajiri. Korona ikamchapa akafa. Dada yule aliandika Twitter akasema maneno haya: sisi ni matajiri sana, hatuhitaji chochote, na tuna uwezo wa kutibisha mgonjwa popote kwa gharama yoyote, lakini baba yangu amekufa akipigania kitu cha bure, hewa. Mapafu yamegoma kuvuta hewa ya bure bila gharama yoyote. Kiburi cha mwanadamu kinaishia hapo. Mimi ninaamini tiba ipo. Kwa nini wanasema hakuna tiba, lakini kila siku wizara inasema watu kadhaa wamepona? Maana yake nini? Wametibika. Kama ni kinga za mwili zimeinuka kupambana zikashinda, Mungu ana uwezo wa kuumba kinga za mwili kwa watu wake zikashinda. Huyo pekee ndiye jawabu. Mwingine anasema na malimao yanasaidia kula. Mwingine anasema na tangawizi pakia, karafuu kula, mdalasini kula. Mwingine anasema mchungaji, uganga wa kienyeji, mbona kwenye harusi tunakula kila siku mdalasini kwenye pilau, na wenyewe ni uganga. Tulikuwa tunakula tangia zamani, pakia limao, mdalasini, kula mkaa wa kijani na mwekundu, lakini bado tumaini letu ni Yesu Kristo. Mwingine anasema mchungaji, jazilizia na kujifukiza, hapo siwezi nikafika. Kwa nini? Kwa matumizi ya ofisi yangu. Kule nje sema amina. Yesu wa msalaba. Wangapi unasikia tunashinda korona kwa jina la Yesu Kristo? Watu wa Mungu, mimi nawaambia, ndani yangu kuna ujasiri wa ajabu. Korona lazima itii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama kuna tauni zilitii zamani, hata hii nayo itapiga goti kwa jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina juu ya majina yote. Rebo sakatalaba. Umeambukizwa, unajua, hujui, uko hapa. Mimi natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasema natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ha! Lazima jina la Yesu liwe juu. Yesu Kristo. Ukimtumaini katikati ya hatihati hii, tunaenda kuonja wema wa Bwana. Narudia tena, tunaenda kuonja wema wa Bwana. Narudia tena, tunaenda kuonja wema wa Bwana. Nini kingine kinaonjwa? Fadhili za Bwana. Hebu sema fadhili za Bwana. Petro wa kwanza 2:1-5. Petro wa kwanza 2:1-5. Imeandikwa hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Hebu sema kuonja. Kwamba nini? Fadhili za Bwana. Kama mmeonja hivyo, anasema mstari wa 4, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, yani baada ya kumwendea yeye mwenye fadhili ambaye ni jiwe, sisi tunafanywa kuwa mawe yaliyo hai. Halafu tunafanyikaje? Mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Fadhili za Bwana huonjwa, zinalika, hutujenga na kutuimarisha.
Unajua, mtu anayekufadhili ni yule mtu anayekutendea wema pasipo kuhitaji malipo. Mtu anayekufadhili ni yule ambaye amejitolea kukufanyia yale ambayo ulipaswa kujifanyia, lakini hauna uwezo wa kuyafanya. Kukulipia ada, kulipiwa faini, kujengewa nyumba, kukupigania unapokuwa katika vita au unapoonewa. Ukisikia mtu fulani ni mfadhili wa klabu fulani ya mpira wa miguu, maana yake yeye amejitolea kuwafanyia fadhila wale watu, yaani anabeba gharama za uendeshaji wa klabu hiyo. Yesu ni mfadhili mkuu, alilipa gharama ya wokovu wetu pale msalabani. Hujanipata vizuri? Yesu ni mfadhili mkuu, alilipa gharama ya wokovu wetu pale msalabani. Anatulinda bure, amelipa gharama ya ulinzi kwa damu yake. Unalala ndani, malaika wanazingira nyumba yako, wanakulinda. Yesu ni mfadhili mkuu, tunapougua magonjwa anatuponya bure bila gharama yoyote. Yesu ni mfadhili mkuu, anabarikia kazi za mikono yetu. Yesu ni mfadhili mkuu, anatupa amani tele kama mto. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Fadhili za Bwana zinaonjwa, zinaonjwa fadhili za Bwana. Ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Sasa Petro anasema hizi fadhili zinatujenga na tunafanyika nyumba ya Bwana, tunafanyika makuhani. Kuhani alikuwa na kazi mbili, ni muombaji na ni mwombezi. Alikuwa na kibali cha kuingia mbele za Mungu na kusema naye kwa mahitaji yake na mahitaji ya watu wengine. Kwa mazungumzo hayo na Mungu, kuhani aliweza kubadili mwelekeo. Hata kama Mungu alikusudia kupiga watu wake, Mungu aliachilia rehema. Sisi ni makuhani, tumejengwa kwa fadhili za Bwana. Tusimame hapa duniani, katikati ya dunia na Mungu wetu aliye hai, katikati ya dunia na shetani anayetaka kuangamiza. Na kwa mazungumzo yetu na Mungu, kwa maana ya maombi, tuna uwezo wa kubadilisha mwelekeo wa dunia yetu. Na ndio maana mahali popote kanisa limepandwa, kama palikuwa na ngome za adui kwenye eneo lile, lile eneo linafunguka na linakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Tulipoanza mwaka 2005 nilipokuwa nimehamia hapa, tukaweka mkakati wa kufunga vilabu. Hapa pote palikuwa ni vilabu vimejaa, vimezunguka. Yaani muda kama huu ni miziki kwenda mbele ya vilabu. Hapa uzuri wa mwanamke sio mrembo, ni tabia. Hapa hiki, hapa, yaani kila sehemu hapa kote kote kote. Tukasema tunatenda moja, vilabu vyote lazima vifungwe. Ile ni stronghold, ni ngome ilikuwa imeshika eneo hili la Nyihogo. Baada ya miaka kadhaa, ukimwambia mtu hapo palikuwa pamejaa vilabu, sijui Kanyaga Twende, Kanyaga Twende ndio bado ipo. Na yenyewe sasa hivi ndio inapumulia ICU, imepata corona ya kiroho. Tulivunja Tazengwa, palikuwa hapajengwi. Walipokuja wamishonari wa FPCT wakapewa lile eneo ambalo kuna wanyama wakali na nguvu za giza na watu hawajengi, maana ukijenga unakufa. Tukapewa wa Pentekoste. Yule mzungu alienda kupiga magoti kwenye mti wa mtalali akaliitia jina la Bwana, na kuanzia hapo ngome ikaanguka. Tazengwa leo imejengwa. Mahali popote walipo makuhani, hali ya hewa inabadilika eneo hilo. Mimi natangaza namna hii, hatuko hapa Kahama bure, tuko mahali hapa kubadilisha hali ya hewa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huo mtaa hauko bure, uko eneo hilo kubadilisha hali ya hewa. Kwa fadhila zake Mungu amekupa kibali cha kutamka inakuwa. Na ndio maana tumeamua kanisa tukae nyuma, tunaweka maombi ya mnyororo kushughulikia hili janga, tusichanganyikiwe kama dunia. Dunia inapiga yowe na kanisa linapiga yowe. Kiongozi wa vipofu anaongoza vipofu, wote mtaenda shimoni. Lazima kanisa tuwe na macho ya kuona msalaba wa Kristo Yesu.
Yordan kwenda kumiliki nchi ya ahadi, Mungu alimwambiaje Yoshua? Weka makuhani mbele, wabebe sanduku la agano, waingie ndani ya maji, nami nitagawa mto Yordani. Makuhani ndio walitangulia mbele. Fadhili za Bwana. Mguu wa kuhani ambao umetembea jangwani miaka 40, ulipokanyaga maji Yordani ikaachia. Kisayansi haikubaliki, na ndio maana sisi hatuendi kisayansi, tunaenda kwa imani. Yordani ikaachia, makuhani wametangulia katikati ya majangwa, katikati ya majanga. Mungu anaangalia ni kina nani makuhani waaminifu kutangulia mbele. Shalom Temple tunatangulia mbele.